Listi ya watoto wa mastaa ambao wanaingia kwenye hii fashion ya kusuka inaongezeka of course, na huyu unamwona hapa ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Prince Nillan. Ni mtoto ambaye amezaa na Zari the Boss Lady, mdogo wake Tiffah Dangote. And of course huyu pia leo anaingia kwenye hii listi ya watoto wa mastaa ambao wanasuka. Sasa kwa upande wa Prince Nillan, amesuka tu siku za hivi karibuni of course. Hizi posti ambazo zina kama siku tatu hivi na hii na siku moja ndo nimeona Prince Nillan kasuka, kaja kusuka yani, lakini hapo nyuma kidogo style yake ilikuwa ni ya kawaida sana ya nywele kama unavyoona hapa, lakini sasa hivi ameamua kusuka kama babake Diamond Platnumz ambavyo amesuka. Sasa I don't know, labda ameamua kutoka mtoko kama babake. Of course babake pia ukimwangalia sasa hivi utaona ana ile seri ya kusuka kama Quavo fulani hivi, watu wanamfananisha na Quavo kutokea kule nchini Marekani. So labda na yeye Prince Nillan ameamua kupita nayo hiyo style because ni mtoto ambaye anaonekana kuiga sana vitu vya babake na anapenda ubisho, anapenda kupendeza sana. Huyu mtoto Prince Nillan ambaye sasa hivi anaishi kule South Africa na mama yake, lakini pia na mdogo wake Tiffah Dangote na mama yake Zari the Boss Lady. So huyo ni Prince Nillan ambaye anaingia kwenye hii list. Tutazame mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama mtoto wa huyu ni Jaden Van of course. Jaden Van pia na yeye ni mtoto ambaye amesuka. Kama navyosema, I don't know how watoto labda wanafuata mitoko ya baba zao. Kwa upande wa baba yake Rayvanny pia Dadabua kama unavyomuona hapo amesuka. Sasa na yeye labda wameamua kumweka hiyo style ya baba yake, lakini huu msuko ambao umeusuka hapa, hizi ni nywele zake kabisa of course, nywele za Jaden Van. Hakuna nywele ambazo zimewekewa hapa na zimefunguliwa kwa chini of course. Labda kwa kuwa mama yake pia ni mtu wa fashion, akaamua apite naye of course mtoto wake na yeye aingie kwenye style ya kusuka. And of course wewe pia hapa unaionaje hii style ya Jaden Van ambayo amesuka hapo, amekuwa kama baba yake yani. And of course kutokana na kichwa chake na udogo wake imemkaa kwa namna moja ama nyingine, lakini sio vile sana kama ilivyokuwa kwa mtoto Diamond Platnumz. Namzungumzia Prince Nillan. Kwa huyu Jaden Van imekuwa kawaida sana, lakini imemsuka kutokana na hivi nywele ambazo amesukua kwa pembeni ni ndogo sana sana sana, lakini labda ameamua tu kutoka kama babake. And of course hapa ameonekana yupo na style ya kawaida, so labda wanambadilisha badilisha hivi, lakini ni mtoto ambaye pia anapendeza na style ya kusuka ya nywele, yani anasuka kama babake, kama unavyomuona babake alivyosuka hapa. Huyu ni Rayvanny, na yeye pia amekuja kusukwa hivi hivi, so inawezekana babake ndo alitaka au mama yake ndo alitaka asukwe kama hivi. So huyu ni Jaden Van ambaye anashika kwenye hii nafasi na anaingia kwenye hii listi siku ya leo. Tazame mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama mtoto wa huyu ni Dylan Van of course. Dylan Van. Huyu sio Dylan Van, ni Dylan. Nimechanganya kidogo hapo na mtoto wa Rayvanny. Huyu ni Dylan, ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa Mobetto of course. Kwa upande wake yeye style yake ya kusuka ni tofauti kidogo na style za watoto wengine. Wao wameweka kama dread hivi, lakini kwake hapa imekuwa tofauti, amekuja kusuka style ya katikati hivi. Diamond Platnumz pia ameshawahi kusuka style kama hii hapa ya kusukia katikati, yani nywele zinakuwa tu katikati hapa, na hii ni style ambayo inasukwa sana na wachezaji mpira au wale wanamuziki wa Kongo, ndio waga wanapenda sana kusuka hii style. Au watoto wengine wamesuka style ya dread ambayo imeshuka chini. Sasa kwa upande wa huyu hapa Dylan imekuwa tofauti kidogo, labda mama yake Hamisa Mobetto ndo amependelea hiyo style ya suko hivyo ili awe tofauti kidogo na watoto wengine. So tunaangalia hapa watoto wa Diamond Platnumz wote wa kiume, tumemwangalia huyo Nillan na huyu Dylan, wote ni watoto ambao wanapenda kusuka na wanasuka pia, so labda pia wanafuata mienendo ya babao. Of course babao pia anapenda kusuka sana, so labda Dylan pia amesuka kama baba yake, and of course hapa amependeza kinoma noma hii style ambayo amesuka hapa akiwa airport of course. Mama yake atakuwa ndo kataka hiyo style ya kusuka awe nayo, na style ambayo imemtoa kinoma noma huyo Dylan Van ambaye anaingia kwenye hii listi siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Krish Ndikumana pia anastahili kabisa kuingia kwenye hii list. Huyu ni mtoto wa Irene Uwoya na mchezaji ambaye alikuwa anacheza hapa Bongo, Ndikumana. Sasa kwa upande wa huyu mtoto, kwanza anasemekana kuwa ni mtoto ambaye ana akili sana. Kuna tuzo ambazo alizichukua kule Marekani, of course ni medali, mambo ya kushindana debate na vitu kama hivyo. Kuna tuzo ambazo alizichukua kule Marekani shule shule na hivyo, so anasemekana kwamba ni mtoto ambaye ana akili sana. Sasa kwa upande wake yeye, style ambayo ameisuka hapa ni style ya tofauti kidogo. Hii ni style ya dread. Unajua tena shule za kishua uwaga wanaruhusu kusuka style yoyote ambayo utakuwa unataka kuisuka. So kwa style hapa ya mtoto wa Irene Uwoya huyu Krish Ndikumana, of course hapa juu amejaza hizo dread sana na huku pembeni ameachia kawaida. Ni tofauti pia na watoto ambao nimekutajia hapo. Style ya wao walivyosuka ni tofauti kidogo na huyu Krish Ndikumana na hii style yake ambayo ameisuka hapa. Ni dread fulani hivi ambazo zinapendwa kusukwa sana na wasanii kutokea kule Nigeria. Of course ndio hii style ambayo wanaipendelea sana, ni style fulani hivi ambayo ya kibisho sana. So Prince Ndikumana pia of course ameamua kuipiga hii style ambayo imemkaa kinoma noma kama unavyoona hapo. Style imempendeza sana, na kwa namna moja ama nyingine huyu mtoto kafanana na mama yake sana. So kutokana na uzuri wa mama yake na hii style ambayo ameisuka hapa imemkaa vizuri kabisa, imemkaa vere. So huyu ni mtoto wa Irene Uwoya naye pia ambaye ameingia kwenye hii list siku ya leo, na huo msuko wake ambao ameusuka hapo umemtoa kinoma noma. Ni tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama mtoto wa mwisho ambaye anatufungia hii list hapa. Tunaenda kumtazama huyu ni Jaden the Greatest, of course mtoto wa Ray Kigosi pamoja na Chuchu Hans. Sasa kwa upande wa Jaden the Greatest, yeye ameamua kusuka style kama aliyoisuka of course Jaden Van. Ni style ambayo ameisuka hivi. Sasa hii style hapa ni design fulani hivi kama yeye amekuja kuweka bleach kwa pembeni, ndo ambavyo utofauti kidogo umetokea kati ya hawa watu wawili, lakini kutokana na weupe wake na hiyo bleach aliyoiweka hapo juu kwa pembeni kama brown huku kama njano fulani hivi, imekuja kumtoa kinoma noma na imemkaa. Lakini kwa wazazi wake, kwa upande wa Ray Kigosi sijai kumuona ameweka hizo dread. Sasa sijui ni nani ambaye ameshawishi hiki kitu kitokee, labda itakuwa ni mama yake Chuchu Hans, cause kwa upande wa Ray Kigosi sidhani kama ni mtu ambaye anapendelea kuweka dread na kumuona mtoto wake anaweka dread. So huyo pia ni Jaden the Greatest ambaye ameingia kwenye hii list na anasemekana kuwa ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri zaidi hapa Bongo na hizo dread zimemtoa kinoma noma. Wewe unadhani ni kwa nini hawa watoto wanapenda sana kusukwa hizi dread na wazazi wao? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Wewe pia unaweza ukamweka dread mtoto wako, unaweza kuniandikia hapo na ukamsuka pia, ni mtoto wa kiume. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, then tukaweza kwenda sawa. And of course subscribe the Third TV and make sure turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.